Baadaye kukawa na wengine waliofariki, ikaongezeka. Sijui kwa sasa jumla ya ajali ambazo tumeshuhudia katika juma moja ambalo limepita, zinakaa namna gani?
Idadi tukiangalia hadi sasa, Mrutu, nafikiri ni takriban watu 60, kwa sababu kumekuwa na ajali kadhaa kama tulivyosema katika muda wa wiki moja hivi. Na kuna ajali zimeshuhudiwa kaunti za Makueni, Nakuru, Tana River, Narok, maeneo ya kule Kisumu, ambapo familia nyingi zimeathirika. Na ajali hizi mara nyingi zinahusisha magari ambayo yamebeba umma, magari ya usafiri wa umma. Na visa vimekuwa vingi. Kuna kisa kimoja ambapo kuna binti ambaye alikuwa ametoka, walikuwa wamekuja sherehe ya kutoa mahari yake. Harusi ilikuwa ifanyike wiki ijayo, na watu wanne akiwemo binti bi harusi walipoteza maisha katika ajali ya barabarani katika barabara ya Kibwezi kuelekea Kitui. Sasa zile sherehe ambazo zilikuwa zinaendelea katika lile boma zikageuka kuwa sasa ni majonzi na huzuni, wanaanza kujiandaa kwa mazishi.
Majonzi.
Na kuna kijiji kimoja kizima, Mrutu, ambapo katika maeneo ya Nyakach ambapo wanaomboleza, kijiji cha Kotombo.
Naam.
Mipango ya mazishi yameanza, watu 26 wamefariki kufuatia ajali hiyo ilitokea katika mzunguko wa pale Coptic Mamboleo Kisumu, na watu hao walikuwa wametoka mazishi. Sasa watu wote 26 waliofariki walikuwa watu wa jamaa, familia moja, wanaojuana, wanaofahamiana, wanatoka kijiji.
Watu wanaojuana.
Sasa ndo haya sasa maombolezi yanaendelea kutoka boma moja hadi lingine, ni majonzi na maombolezi yanayoendelea, na wengine wengi wako hospitalini wanauguza majeraha, na ndo hali ambayo tunashuhudia sasa. Na ukiangalia sababu za visa hivi ni tofauti. Utasikia kuna moja lori liligonga basi lililokuwa barabarani, unasikia kuna tatizo na mzunguko huu, unasikia pengine eneo hilo la barabara linahitaji kuwekwa matuta, pengine unasikia wakazi wakilalamika wakisema visa vya ajali katika eneo hili vimezidi kwa sababu moja au nyingine.
Aha. Naam.
Sio mara ya kwanza ajali hii imeshuhudiwa, na serikali imeshutumiwa kwa upande mmoja kwa kutosema chochote kwa haraka. Nafikiri taarifa ya serikali imetokea jana kama sijakosea, pengine Lincoln atatueleza taarifa hiyo imesema nini, sababu kumekuwa na shutuma kwamba mbona wizara ya uchukuzi ya usafiri haijasema chochote. Si jambo la kawaida kwamba watu wanafariki kila siku katika muda wa takriban wiki moja barabarani na hakuna yote amesema chochote. Ndio kumekuwa na ahadi za tutasimamia masuala ya mazishi, tutasimamia gharama ya hospitali kwa wale waliojeruhiwa, lakini watu wanataka kujua sababu za ajali hizi, hatua zitakazochukuliwa ni zipi, na tunaweza kufanya nini ili kuhakikisha visa kama hivi havishuhudiwi tena. Na Mrutu, nikimalizia ni kwamba kumekuwa na wakati ambapo uchunguzi umefanywa, ripoti zimetolewa katika miaka ya nyuma, wakati ambapo kumeshuhudiwa masuala kama haya ambapo ajali zimeshuhudiwa, watu wamefariki, kukatolewa ripoti baada ya uchunguzi kufanywa, mikakati ikasemekana kuweka speed governors, vidhibiti mwendo, kufanya hii na lile na lile na lile.
Naam.
Lakini wakati mwingi yale ambayo yamekuwa recommended katika zile ripoti huwa hazifuatiliwi kutekelezwa kikamilifu. Lakini ni muhimu kukumbuka kwamba watu wamepoteza maisha barabarani, muhimu kukumbuka kwamba kuna familia zinaomboleza, ni muhimu kukumbuka kwamba kuna watu ambao wako hospitalini wanauguza majeraha na ni hatua za dharura zinapaswa kuchukuliwa.
Aha. Aha. Kumekuwa na dhana kwamba siku zote huambatana na maafa mengi barabarani, lakini tunajua kwamba kuna kitu kinachosababisha haya yote. Labda Lincoln, tunazungumzia nini tunaposema kumekuwa na ripoti lakini bado tunashuhudia?
Unajua huwezi laumu mwezi, huwezi laumu kwamba mwezi wa Agosti ndio una nuksi kwamba lazima tuwe na vifo vingi mwezi wa Agosti.
Ehe.
Lakini tunapozungumza kuhusiana na ajali hizi, ibainike hapa kwamba twapoteza watu wengi sana, ukiwafikiria ni wengi sana, kwa sababu katika ile taarifa ambayo ilitolewa na waziri wa uchukuzi aitwa Davis Chirchir ni kwamba kufikia tarehe 10 Agosti, kufikia tarehe 10 mwezi huu wa Agosti tulikuwa tumepoteza watu 2933, 2933, na tarehe 10 ambayo naizungumzia ni Sunday, hii Jumapili ambayo imepita, na akasema waziri kwamba katika kipindi cha siku 4 pekee tulipoteza watu 80, 80 in 4 days.
Naam.
Hao ni watu wengi sana, ni watu wengi sana kupoteza ama kuaga dunia katika ajali. Lakini kile ambacho mara nyingi huwa kizungumziwi sana, Mrutu, ni idadi ya watu ambao wanajeruhiwa Katika hizi ajali, watu ambao maisha yao yanabadilika pakubwa kutokana na hizi ajali.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwamba mtu ambaye alikuwa anatembea kawaida sasa hivi kwa maisha yake hataweza kutembea tena.
Aha.
Familia ambazo zilikuwa zamtegemea mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kama kawaida, sasa hivi itabidi familia zile zitafute namna ya kuendeleza maisha yao pasina kutegemea huyu mtu ambaye labda kwa maisha yake yote atabaki amelemaa.
Aha. Mhm.
Hawa ni watu ambao mara nyingi wanasahaulika sana, na ukiangalia ajali hizi ambazo hasa ambazo zimetokea katika juma kama moja hivi ambalo limepita, nyingi ni ajali ambazo zahusisha watu ambao walikuwa wamesafiri mahala ambapo ni mbali na sehemu zao za kazi.
Mhm. Mhm.
Yaani unapata kwamba watu walikuwa wanaendelea mazishi, watu walikuwa wanaelekea katika hafla ya kutoa mahari na kadhalika, hivi kwamba labda wale ni madereva ambao wanasafiri katika sehemu ambazo ni geni kwao, watu wanatoka sehemu moja wanaenda mahali ambapo ni mbali kidogo, hawajawahi tembea kule tena.
Mhm. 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 Hawajawahi tembea kule labda. Mhm.
Mara nyingi ukisikiliza kile ambacho huwa kinazungumziwa na wataalam wa masuala ya uchukuzi na usalama barabarani, husema kwamba ajali nyingi hutokana na makosa ya kibinadamu, human error, kwamba wengi wa wale ambao ni madereva hukosea tu kibinadamu kama kawaida na wanasababisha ajali.
Mhm. Naam. Mhm.
Inamaanisha kwamba Murutu, ndipo tuweze kukabiliana na idadi hii ambayo ni ya juu sana, labda uamuzi wafaa kuwa uamuzi wa kibinafsi, isilaumiwe sana serikali.
Mhm. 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 Naam, naam.
Miundo ya barabara isilaumiwe sana kwa sababu ni magari mengi sana ambayo yapita katika mahala pale pale ambapo ajali hizi zatokea.
Aha.
Labda miundo yenyewe ya barabara huenda ikachangia asilimia fulani ya ajali hizi, lakini asilimia kubwa husababishwa na makosa ya kibinadamu.
Mhm. Mhm.
Inamaanisha kwamba uamuzi wa dereva kama atapita gari fulani mahala ambapo hapafai ni uamuzi wa kibinafsi.
Mhm. Mhm. Naam.
Huwezi ukalaumu serikali, huwezi ukalaumu labda kingine chochote ama umlaumu waziri kwa sababu amekawia sana kutoa ujumbe wake wa pole.
Mhm. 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 Mhm.
Ni makosa ya kibinadamu.
Mhm.
Uamuzi wako wewe kama dereva, kama utakarabati gari lako vyema, utaangalia kama breki ziko sawa, utaangalia kama kila kitu kiko sawa katika gari lako, engine iko sawa, mafuta umebadilisha, ama ile oil umebadilisha, tairi ziko katika hali gani.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
Uamuzi wa kuangalia kama pressure katika zile tairi zako, magurudumu yako, ni uamuzi wa kibinafsi.
Mhm. Ehe. Zinalingana. Mhm. Mhm. Kabla ya safari yoyote.
Kabla ya safari yote, kabla ya kulaumu serikali, kabla ya kulaumu kwamba eneo fulani lina kona nyingi, kabla ya kusema kwamba mwezi wa Agosti una nuksi zake, wewe mwenyewe kama binadamu, wewe mwenyewe kama dereva umetekeleza wajibu wako?
Naam. Mhm. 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 Umetekeleza wajibu wako?
Labda hili ni swala ambalo ni vyema tulizingatie.
Aha. Aha. Kwamba wasikilizaji wetu wengi wanajumuisha madereva ambao wanasikiliza wakati huu na wengine wengi ambao hutumia barabara zetu. Odipo, je, labda ni hamasisho tunahitaji ama ni nini tunaweza kufanya?
Hamasisho limekuwepo, Mtu Jamila na Lincoln, kwa muda mrefu. Hamasisho limekuwepo, lakini alivyosema Lincoln na Jamila ni kwamba ni wajibu wetu kama raia, kama wananchi, kabla haujakutana na yule afisa wa polisi alisimamishe gari lako, we mwenyewe binafsi wajua kwamba nina makosa au sina makosa.
Mhm. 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 Mhm.
Ni wajibu wetu kuchukua hatua ambazo zitaokoa maisha yako. Maanake hata ukianza kulalamika kwamba serikali ikufidie, umepoteza mwenzako, hakuna kiasi cha pesa ambacho kitarejesha uhai, hakuna.
Mhm. Naam.
Na nadhani wacha niangazie suala hili la ajali kivingine, kiuchumi. Ripoti ya NTSA inasema kwamba ajali za barabarani humu nchini huchangia 5% ya jumla ya pato la kitaifa. Hii inamaanisha kwamba ni takriban shilingi bilioni 310 ambazo taifa hupoteza kila mwaka.
Mhm. Naam. Mhm.
Manake Kenya hupoteza takriban watu 4,000 kila mwaka kupitia ajali za barabarani.
Mhm.
Kati ya mwaka 2020 hadi mwaka 2024 takriban watu 4,000 hupoteza maisha kupitia ajali mbalimbali za barabarani, na nyingi ya ajali hizi zinatokana na sisi binafsi kukosa kutii sheria za barabarani.
Mhm. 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 Mhm.
Nadhani pia suala la kupanua barabara limekuwepo.
Mhm.
Barabara kama ya kutoka Nairobi kuelekea Malaba ni barabara ambayo ni nyembamba sana, na nadhani serikali imesema kwamba itafanya mikakati kuweza kuhakikisha kwamba inaweka mwanakandarasi barabarani kuhakikisha kwamba hiyo barabara inapanuliwa.
Mhm.
Barabara ya kutoka Pale Molo kuelekea Kericho, maeneo ya Narok kuelekea Kisii, barabara ya kutoka Nairobi kuelekea Mombasa ni barabara nadhani ambazo zilijengwa miaka ya 40, ambazo sasa hivi kuna magari mengi zaidi barabarani, na nadhani itakuwa tu ni vyema.
Mhm. Mhm.
Unajua Rais William Ruto amekuwa wa kwanza kuwafanya wale wachezaji wa kabumbu kuwa mamillionaires.
Mhm. Mhm.
Sasa pia itakuwa vyema ikiwa serikali yake itakuwa ya kwanza kuhakikisha kwamba hizo barabara zimepanuliwa na kiasi cha ajali za barabarani zinaweza kupungua. Nadhani itakuwa ni jambo zuri sana.
Mhm. Mhm.
Lakini ukiangalia kwamba 5% ya pato la kitaifa hupotea kila mwaka barabarani kutokana na ajali za barabarani, shilingi bilioni 310 zinaweza kufanya nini? Ukiangalia kama SGR kutoka Mombasa hadi Nairobi tulitumia kiasi shilingi ngapi?
Naam.
Shilingi bilioni 300 nadhani na 27.
Naam. Bado tunalipia.
Bado tunalipia. Na shilingi kama tunapoteza kama taifa shilingi bilioni 310, kiasi ambacho kinaweza jenga SGR, ikiwa tutawajibika, nadhani tunaweza piga hatua kubwa zaidi.
Mhm. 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 Naam, mlivyosema ni mengi tu yanayostahili kufanywa na la mno ni kwamba ianze na sisi wenyewe binafsi kuwajibika, na pia kuna lile swala la ufisadi, kwa sababu baadhi ya magari mabovu yanayopatikana kwenye barabara zetu yanaruhusiwa kwa sababu kuna afisa mmoja mahali ama mtu ambaye hakuwajibika. Wewe kwenye mawazo yako kwanza.
Na kwa maoni yangu, Mrutu, ni muhimu kwamba hiyo compensation iwe.
Mhm.
Na ni muhimu kwamba familia zilizoathirika zipewe fidia.
Mhm.
Kwa sababu ukimpoteza mtu wako hawezi rudi, amefariki, ameaga dunia. Kuna baadhi walikuwa wakizungumzia walipoteza wale ambao walikuwa tegemeo la familia hiyo.
Naam.
Kuna wale ambao walipoteza watoto wao ambao walikuwa wamewasomesha wakitarajia kwamba wao ndio watawasaidia wao na wale ndugu zao wadogo, amefariki yule. Fidia ni jambo muhimu sana, Mrutu, na ni jambo ambalo ni muhimu lifanywe, kwa sababu tulipokuwa tunazungumzia katika vipindi vilivyotangulia kuhusu ni yepi ambayo yanapaswa kufanywa ili tusishuhudie yale ambayo tuliyashuhudia Juni 25, 7/7 na maandamano na hayo yote.
Mhm.
Mojawapo ya masuala hayo ilikuwa ni fidia kwa familia zilizoathirika.
Naam.
Ila masuala yameibuka kuhusu kwa nini wale ambao walitekeleza mauaji haya pia hawachukuliwi hatua.
Mhm.
Nakumbuka kulikuwa na mvutano kwenye mtandao wa kijamii kati ya aliyekuwa gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana na Profesa Makau Mutua ambaye ndiye amechaguliwa kuongoza jopo hili zima la kushughulikia masuala ya kutoa fidia.
Naam.
Na akaulizwa masuala kadhaa, akasema ni muhimu kwamba serikali ikubali kwamba kulikuwa na makosa yaliyofanyika, na serikali inapaswa kukubali kwamba yale yaliyofanyika hayapasi kushuhudiwa tena.
Mhm.
Nakubaliana naye kwa hayo.
Mhm.
Pili, anapaswa kusema kwamba yale ambayo yalisemwa na viongozi wakuu serikalini akiwemo rais kwamba piga risasi kwa mguu, piga risasi ukiona, kama alivyosema Waziri Murkomen, those orders zinapaswa kuondolewa.
Mhm. Mhm.
Rescind them. Huwezi kuwa unasema kwamba tuko tayari kulipa fidia, lakini yale uliyosema kuhusu kupiga watu risasi mguuni pia yapo.
Bado yapo. Mhm.
Na ni muhimu wale wote ambao walihusika, wale ambao wanasemekana kutekeleza mauaji hayo wasimamishwe mahakamani na haki ionekane kwamba imetendeka.
Mhm.
Na pia alikuwa anasema kesi ambazo zinawahusu wale ambao walikamatwa wakati wa maandamano, na usisahau kuna wale ambao walishtakiwa kwa masuala hata ya ugaidi na wakawekewa faini kubwa kubwa wakashindwa kulipa, ikawa swala nzima.
Ugaidi. Mhm.
Wanasema kesi hizo zote zinapaswa kuwa zimeondolewa, yeyote ambaye alikamatwa wakati wa maandamano, kwa sababu kuna wale ambao wanasema mimi nilikuwa tu niko nimeshikwa, iangaliwe kwa uzuri, na kama kuna makosa watu waondolewe.
Mhm. Mhm.
Na wale ambao wametekwa nyara na hawajulikani waliko, kwa sababu kuna watu ambao mpaka leo familia zao zinawatafuta popote walipo, waachiliwe kama inajulikana wako wapi, kwa sababu tulikuwa tunasikia wao wengi wengi ambao hawajulikani wapo.
Naam. Mhm. Wengi tu. Mhm.
Haya ni baadhi ya mambo ambayo wanasemekana kwamba yaangaziwe licha ya kwamba tunalipa fidia. Na maswali yameibuka kuhusu, je, kuna framework gani ya kuunda jopo kazi kama hili ama kukuwa na arrangement kama hii ya kulipa fidia?
Mhm. Mhm.
Imeundwa vipi? Iko chini ya sheria gani?
Mhm.
Iko wapi?
Sheria gani? Naam. Mhm.
Je, bunge limehusishwa kwa njia yoyote ile?
Mhm. Mhm.
Je, kuna mikakati gani? Kwa sababu hausimami tu na kusema kwamba tunataka kuwafidia, kuna mikakati.
Tunataka kufidia.
Lakini Mrutu, fidia ni nzuri. Ni muhimu familia hizi zipokee hizo fidia, na ni muhimu pia familia zionekane kwamba kuna mtu ambaye anawasikiza, mtu ambaye anawapa muda, mtu ambaye anasikiza malalamishi yao na anasikiza yale ambayo yamewafika.
Mhm.
Kwa sababu nakumbuka mama yule mtoto miaka 12 ambaye alipigwa risasi akafariki akisema kwamba Alisemeshwa na rais siku moja, lakini baada ya hapo hakupata nafasi ya kusema naye tena. Ameenda kutafuta kila njia ya kuweza kukutana naye, lakini hajapata.
Mhm. Mhm.
Lipeni fidia, lakini muhakikishe kwamba haki inatendeka na muhakikishe kwamba familia hizi zina.
Kwa hivyo nataka tuangazie labda hatua ambazo tumepiga tangu tuanze ugatuzi miaka 12 iliyopita.
Mrutu, ni muhimu kukubali kwamba kuna hatua ambazo zimepigwa tangu kuanza kwa mfumo huu wa ugatuzi.
Naam.
Kwa sababu mfumo huu ukianzishwa wakati ule miaka 12 iliyopita, ilikuwa ni njia moja ya kujaribu kuondoa mamlaka yote kutoka serikali kuu, kutoka jijini, na kujaribu kusambaza mamlaka, rasilimali, huduma kwa wananchi popote walipo kule mashinani.
Mhm. Mhm.
Na wazo hilo lilipotolewa lilikuwa na nia hiyo kwamba tujaribu kuona kama tunaweza kusambaza rasilimali, yani resources, tusambaze mamlaka, tusambaze huduma, tusambaze ajira, tusambaze vitu ambavyo ni muhimu kwa watu karibu nao.
Mhm. Naam. Mhm.
Na kwa kiasi fulani naona kama hilo limefaulu, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ambayo kwa muda mrefu, pengine tuchague eneo la kaskazini mashariki mwa taifa ama eneo la kaskazini ambapo miaka ya awali watu wanatoka kama maeneo hayo hawakuwa wanapata huduma zozote.
Naam. Mhm.
Hawakuwa na vitu kama hata barabara tuseme, nguvu za umeme, huduma hospitalini.
Mhm. Mhm.
Chochote unachotaka kutoka afisi za serikali lazima mtu asafiri hadi Nairobi ili apate usaidizi.
Mhm.
Stakabadhi muhimu kama hata ya cheti cha kuzaliwa, ni vitu kama hivyo lazima usafiri hadi Nairobi.
Mhm.
Kupata leseni lazima usafiri kuja, vitu ambavyo unaweza kupata karibu nawe. Na ndio maana serikali ya ugatuzi ikaanza kusaidia na vitu kama hivyo.
Mhm.
Uko na afisi ya kaunti pale, uko na wafanyakazi wako katika kaunti, leseni ya duka lako unaweza kuipata pale, huduma fulani ambazo uko pengine unasafiri unapata pale.
Naam. Mhm.
Kuna baadhi ya maeneo sasa amepata barabara, amepata nguvu za umeme, amepata hospitali, amepata shule kwa sababu ya mfumo wa ugatuzi. Na nafikiri kwa watu wengi ambao vitu kama hivi hawakuwa wameona awali na sasa wanaona, ni jambo la kupongeza.
Mhm. Mhm. Aha.
Ila imekuwa na changamoto zake mfumo wa ugatuzi.
Mhm.
Kwa sababu swala la ufisadi. Wanasema ufisadi imetoka serikali kuu imesambaa sasa kule katika serikali.
Wameigatua pia.
Wamegatua ufisadi. Wamegatua wizi wa mali ya umma.
Mhm.
Wamegatua matumizi ya fedha ambayo hayawezi kufafanuliwa ama kuelezewa pesa zimekwenda wapi.
Mhm.
Na mambo kama haya yanatia doa katika mfumo ambao ulipasa kuleta mabadiliko. Mambo kama haya ukisikia kwamba gavana ameiba hizi hela ama mwakilishi wadi ama umesikia kwamba kuna tatizo katika fedha zilizotumika katika afisi ya gavana, pesa zilizotumika, inaibua maswali ambayo sio mazuri. Tulikuwa tunasikia wakati ambapo sijui mamilioni yalitumika kujenga gate, mamilioni yalitumika sijui kufungua akaunti ya Facebook.
Mhm. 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 Ehe.
Kulikuwa na ile story ya wheelbarrow.
Ehe.
Kulikuwa na, unashangaa unasema kwamba hizi hela ziko vipi? Alafu tena unapomsikia mkaguzi wa hesabu akifika pale mbele ya bunge akisema kwamba fedha hazijatumika vizuri katika kaunti fulani, ama kuna kaunti ambazo hawajatumia hela za development, ama unasikia katika kaunti fulani asilimia fulani ya pesa zilizotumika hazijulikani zimekwenda wapi, ama ukisikia kwamba magavana wanaletwa mbele, wananyanyuliwa, wanaletwa mbele ya bunge la seneti kwa sababu ya kutaka kufurushwa, kwa sababu ya makosa moja, mbili, tatu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na mara nyingi ukiona makosa hayo Mrutu, utasikia ni matumizi mabaya ya mamlaka, ama matumizi mabaya ya fedha, ama vitu kama hivyo.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Kuna wale ambao wanaweza kusema ati ni witch hunt, ni hawa MC ambao wanawasumbua magavana ambao hawataki, lakini kwa kiasi kikubwa kuna maswali pale.
Mhm.
Hili jambo la kutia doa katika mfumo ambao ulipasa kuleta mabadiliko ndio inaharibia ugatuzi.
Mhm.
Miaka 12 baadaye ndio tunakiri kuna hatua zimepigwa, kuna mambo mazuri yanaonekana.
Mhm.
Kama kule Wajir hawako na upasuaji wa kwanza ulifanyika miaka kadhaa iliyopita, juzi juzi tu.
Mhm. Mhm.
Kina mama walikuwa wanajifungua kule kwenye bushes kule ndani, hakuna hospitali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hizi unasikia wanaenda hospitali kujifungua. Kuna mambo ambayo yamebadilisha maisha ya watu, lakini ufisadi umeanza kutia.
Odipo, tuambie, kulikuwa na mkakati wa kukagua yale madeni ambayo Lincoln amezungumzia, sijui umefikia wapi, na labda wewe kulingana na mtazamo wako ni tunakwenda mbele ama bado tunafanya ile mark timing?
Ugatuzi waliosema wenzangu ulikuwa waasisi wa katiba ya Kenya mwaka 2010 walikuwa na maono mazuri sana kuhusiana na suala la ugatuzi, na nadhani kiasi niseme asilimia kama 20 hivi 30 imeweza kuafikiwa, lakini asilimia 70 ya ugatuzi haujamfaidi Mkenya.
Mhm. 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 Mhm.
Na nadhani hilo ni swala ambalo kila mdau anastahili kutilia mkazo zaidi, manake Jinsi mambo yanavyoendelea humu nchini, ndiposa tunaendelea kushuhudia visa vingi zaidi vya Mkenya kuweza kuporwa pesa kwa katika ngazi za kaunti.
Mhm. Naam.
Na ukitizama hali ilivyo katika kaunti, nadhani kuna shida zaidi haswa katika usimamizi wa vitengo mbalimbali. Alivyosema Lincoln kwamba kuna hata mimi sio hata ma MCAs. Ma MCAs sasa hivi shida, tatizo lao kubwa kwenda kumsujudia gavana, hususan na wape hela.
Mhm.
Ufisadi mkubwa katika ngazi za kaunti uko katika wale wasimamizi wale wanaita CECs na chief officers, wale wanasimamia utoaji wa zabuni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tumekuwa na ripoti alivyosema Lincoln kwamba unakumbuka kule Bungoma wakati wa wilbaro ilikuwa inagharimu shilingi 100,000.
Yeah, uh-huh.
Nani alichukuliwa hatua? Hiyo kesi ilifikia wapi?
Mhm.
Waona, hiyo kesi ilifikia wapi?
Mhm.
Ilikuwa ni mojawapo wa kesi ambazo vyombo vya habari vinaripoti, alafu inaishia hapo, hakuna mahali ambapo itaenda.
Mhm. Mhm.
Na nadhani ikiwa tutafuatilia utapata yule jamaa ambaye alihusika yuko nje, yuko tu.
Yuko tu. Mhm.
Juzi juzi kule Busia, maafisa nadhani 6 wakuu wa serikali ya kaunti ya Busia waliweza kutiwa mbaroni kuhusiana na utoaji wa zabuni usiofaa, madai ya utoaji wa zabuni usiofaa shilingi bilioni 1.4.
Mhm. Mhm.
Na ikiwa mambo haya yote yanafanyika, EACC inachukua hatua gani?
Mhm.
Nadhani ikiwa tume huru ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini itakuwa na makali.
Mhm.
Nadhani hapo awali wamelalamika kwamba hawana yale makali ambayo yanaweza kuhakikisha kwamba kuna masuala ambayo yanaweza kufanyika.
Mhm.
Ikiwa watazingatia kabisa na wakaze mkono wao kwamba ukienda kumtia nguvuni mtu kwamba amehusika, hakika sio tu kwa sababu pengine una shinikizo fulani.
Mhm. Mhm.
Baadhi ya matatizo ambayo pia tuko nayo humu nchini kuhusiana na masuala ya ugatuzi ni shinikizo za kisiasa.
Mhm.
Unapata kwamba wengi wa magavana sasa wanalazimika kuwa karibu na serikali kuu, na wakiwa karibu na serikali ya kitaifa, unaona wanapora mali ya kaunti, unasonga karibu na uongozi wa taifa, mambo yako yanaenda sawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ikiwa unahusika na masuala ya ufisadi, sasa hautaangaziwa sana.
Mhm.
Ikiwa sheria itaweza kuchukua mkondo wake, kila mtu ambaye yuko katika serikali aweze kuwajibishwa.
Mhm. Naam.
Hakutakuwa na yule ambaye anasema wacha nipore nisonge karibu na serikali ili nikingwe, wacha nipore nisonge karibu na serikali ili nikingwe.
Mhm. Mhm.
Serikali za kaunti 47 pia zinakosa ubunifu, maanake zinategemea sana hela kutoka mkopo wa kitaifa.
Mhm.
Wenyewe hawana njia za kugenerate.
Wenyewe hawana njia za kugenerate hela,
Naam.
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 hivi kwamba unapata kwamba kuna wafanyikazi wengi ambao mi natoka kule Busia na nilikuwa naambiwa na baadhi ya wafanyikazi wa afya, wafanyikazi wa vitengo mbalimbali hawajalipwa mishahara nadhani kwa kipindi cha miezi 3 iliyopita.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wanaumia sana.
Mhm.
Na ikiwa kuko hivi, serikali za kaunti zina mipango ipi ya kuhakikisha kwamba zina hela zao?
Mhm.
Manake huwezi tu kutegemea kwamba zile hela ambazo zitatoka serikali ya kitaifa ndizo tutatumia.
Naam.
Wao wana njia zipi za kuhakikisha kwamba wanapata hizi hela? Kaunti kama Mombasa, kaunti kama Busia, kaunti kama Migori, hizo kaunti ambazo ni za maeneo ya mipakani, kuna biashara nyingi sana ambazo kaunti inaweza kujihusisha nazo na iweze kupata pesa nyingi.
Mhm. Mhm.
Hata wakisubiri kupata pesa kutoka serikali ya kitaifa, hakutakuwa na miezi 3, miezi 4, miezi 5 ambayo wafanyikazi wake wanafanya kazi bila kulipwa.
Naam.
Ukiangazia masuala yanayohusu ufisadi kama EACC, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma, mahakama, mara nyingi unaona wale ambao wanajipata kikaangoni ni wale watu tunawaita small fish, sio wale ambao ni wahusika wakuu, sio wale ambao ndo mastermind, sio wale ambao ndo wako wenyewe wenyewe wanafaidika.
Mhm. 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 Mhm.
Unaona wale wanaoshikwa ni watu ambao ndio wamefanya ufisadi, lakini pengine ni sio kiwango kikubwa ambacho unasikia.
Mhm. Mhm.
Wakati mmoja rais mstaafu Uhuru Kenyatta anasema tutapoteza bilioni ngapi kwa siku?
Mbili.
Mbili.
Kwa siku katika ufisadi.
Mhm. Naam.
Lakini wale wahusika wakuu huwa hawashikwi.
Aha.
Hata ukiona gavana pengine ameshikwa, amepelekwa katika jumba la integrity akahojiwa, jambo ambalo mimi hunishangaza ni jinsi ambavyo amefuatana na wafuasi wake wakisema hata kama ni mwizi ni mwizi wetu, anaonewa huyu, hata ni wetu, ni mwizi wetu.
Wafuasi wake. Anaonewa. Mm. Mhm.
Lakini mara nyingi unasikia amehojiwa na ni hivyo.
Ile drama mingi tunaona wamejua, unakumbuka kisa cha Natembeya ambapo ukawa na drama, akaletwa, sijui akazuiwa kuingia ofisi yake, sijui kwa muda gani, ili uchunguzi zaidi ufanywe nini, yakavamiwa, yani ilikuwa so dramatic.
Boma yake yakavamiwa.
Alafu akarudi ofisini na huo muda wote ambao aliambiwa akae mbali, uchunguzi ufanywe, hakuna uchunguzi wote uliendelea kufanyika.
Hakuna mtu Mkenya anayefahamu kilichoendelea.
Na swali lilikuwa la kushangaza ni kwamba ndivyo nilisema mambo ya mwingiliano wa kisiasa.
No. No.
Unamchukua gavana, unampaka tope kwamba ameiba shilingi bilioni 1.4. Drama, vyombo vya habari vinachapisha hizo habari, lakini kesho yake unapata wakati unampeleka mahakamani unasema kwamba ni shilingi milioni 2 ambazo anasemekana kwamba mtu wake wa karibu, mwandani wake wa karibu alikuwa na hizo hela. Nadhani ikiwa haya ni masuala ambayo tunastahili kuondoa, ikiwa tunamwandama mtu kwamba Odipo amehusika na ufisadi, basi tusiweke masuala ya kisiasa. Iwe tu ni kwamba Odipo amehusika, na ikiwa amehusika, sheria ndio hii, ushahidi ndio huu.
Ndio huu, exactly. Sheria ndio hii, ushahidi ndio huu, charge sheet ndio hii. Hiyo charge sheet iambatane na uchunguzi uliofanywa kiasi cha kwamba process nzima inafuatwa. Umekamatwa, ushahidi ndio huu, tumekufikisha mahakamani, tumekushtaki, kesi imeendelea, ushahidi umewasilishwa, uamuzi umetolewa, umefungwa ama umeachiliwa.
Na kumbuka, si lazima iwe ni ufisadi ambao ni ufisadi hasa jinsi tunavyojua kupora pesa za umma, jinsi tunavyojua kuna matumizi ya pesa ya kutiliwa shaka katika kaunti zetu, na nitarudi pale kwa audit, I mean, kwa afisi ya mkaguzi wa hesabu huyu control of budget.
Naam. Hesabu.
Tazama kaunti kama ya Kiambu 2023-2024, mwaka wa kifedha huo, domestic travel, pesa ambazo zilitumika kusafiria hapa nchini Kenya ni shilingi milioni 388. Pesa ambazo zilitumika kusafiria nje ya nchi milioni 91. Tazama sasa kwamba details zenyewe ukiangalia tarehe kati ya tarehe 15 hadi 21 Oktoba 2023, maafisa 7 walisafiri kutoka katika kaunti ya Kiambu wakiwakilisha County Assembly, yani bunge la kaunti ya Kiambu, wakasafiri Dubai kwa training ambayo inaitwa Training on Advanced Parliamentary Theory and Practice Program.
Kiambu.
Sawa, wakafika Dubai, milioni 6 zikatembea. Kisha tarehe 15 hadi 28 wengine 7 wakasafiri wakafika Uganda, milioni 6.7 zikaenda.
But it's true, zilitembea.
Wakati huo huo, tarehe hiyo hiyo between 15th and 28th of October 2023, wengine 7 wakasafiri wakafika Tanzania.
Naam.
Nasema ni wengine kwa sababu haiwezekani msafiri Tanzania na Uganda at the same time. Idadi bado ni 7. Wakafika Tanzania, 6.6 million zikatembea. 19th to 2nd of December the same year, wengine 8 wakatembea Tanzania bado. Training ni ile ile, training on leadership development skills, milioni 7 zikatembea. 19 to 26 November 2023, wengine 7 wakafika Ethiopia sasa. Tunazungumzia Uganda, Tanzania, Ethiopia.
Ehe.
Training ni ile ile, milioni 6 zikatembea. Hivi kutrace kwamba hizi pesa zimepotea, huenda hazijapotea katika ufisadi namna tunavyojua.
Utumizi mbaya tu.
Ni utumizi mbaya tu.
Radio Citizen.